Kaa hii the previous episode, episode 19, nakumbuka nikibonga juu ya vile uli hold it down kwa hii ngoma ya Mbogi Genje.
Mm.
Like nigga, I have to ask, hakuna style hauwezi endana nayo jo. Like vile ulifit kwa hiyo track, I was like, what the fuck? Yani ilikuwa dope sana.
Yeah.
Shukran manze, unajua hizi vitu I think ukiona ile background ya tunakuanga nayo
Mm.
Yeah.
na ile foundation ya mali tulitoka, unajua mali tulitoka manze, hakuna kitu inaweza kukushinda, hakuna kitu inaweza kukushinda, na hata ujaribu unafanya tu yani.
Yeah, najua. Cause ulifit sana na hiyo style. Kwanza mlirecord wote like session ilikuwa kwa studio pamoja ama ilikuwa ile wana record alafu unatuma verse, ili happen aje?
So ilikuwa ni hivi, hatukuwa ama vijana by the way hatukutana nao mpaka siku ya video shoot, unaona.
What the fuck? Yeah.
So walikuwa wameni hit up wakaniambia walikuwa wanataka tupige doba pamoja. Sasa nikawaambia kama kuna kitu mimi nitumanishieni, mimi nda set yani manzejo. Na imekaa by the way, ilikuwa ni kitu kama hata actually 4 months ago.
Oh. Oh. Na kuchora hiyo verse ilikuchukua how long?
Mm.
Mi nikiendanga studio, uzuri niko na studio kwa keja na niko na studio. So lakini ni under one, niseme tu one sitting, sitakangi kutoka kama sijamalizia verse ama sijamalizia ngoma.
Yeah.
Nikikaa chini naichora tu mpaka nimalize. So kitu kama for 16, hiyo ilikuwa 16 actually, ilikuwa kama 16 plus 8, 24.
24.
Yeah.
Kwa kama 24 bars. Hiyo nilichukua kama hiyo ni an average, kama ni ngoma ya Kiswahili dakika kama mbao hivi I guess.
Hey, nigga, what the fuck? Hiyo ni kali sana.
Dakika
'Cause verse zako zinakuwaga dope sana.
Mm.
Unajua kuna ile ya like tukibonga juu ya rhyme schemes, like ikikame to syllables what, yani wow, inakuwaga dope 'cause kitu ili ni bamba ni si hata sijui jina zao.
Style, cadence, kila kitu. Yeah.
Mse wa kwanza anaitwa,
Anaitwa mjamaa kwanza anaitwa Guzu Guzman.
alafu mse wa pili
Smadi.
so hiyo verse ya Smadi, yeah, verse zote tatu ni dope. Zote nne ni verses nne.
Yeah.
Yeah. But hiyo verse ya Smadi unajua kuna vile inakusmack like pap. So uko like, who else can top this? Then this nigga comes at the end.
Manze Smadi alifanya ile kitu oh boy, alipiga verse mbaya.
Yeah. Unakuja hapo mwisho pia umehold it down. Alafu kuna kuwaga na huyu mse wa tatu anaitwa nani? Militant. Twende Militant.
Anaitwa Militant.
Yeah, cause yeye ndio nakumbuka the first time nikisikiza sasa niko like, what the fuck is this nigga talking about? Lakini with
Jamaa ametoka nasikia inaitwa Dansu, ametoka Dansu. Unajua Dansu ni wapi?
Uh-uh.
Z Sudan.
Dansu ni Sudan.
Yeah. Huyo mse ni mse wa dance tu hivyo? Ama ni oh, sali kama aka embrace Kenya kabisa eh?
Yaani mse wa Dansu manze jo. Nikaa alikuja ka embrace Kenya manze jo. Hiyo time tuliwa meet nikapata kumbe jamaa alinijuanga kuanzia 2007 huko nikiwa high school manze.
Yeah.
So niko shinda, ai wewe ulinijuli. Jo alikuwa ananiita na nickname zingine manze zile nilikuwa natumia nikiwa form 1, form 2.
Yeah.
Oh.
Manze jo, lakini ni jamaa ametoka Dansu yani.
Oh, mimi ni cause hiyo group nakunga nilisema to me the most original group in Kenya. So, unajua cause a lot of people try to be someone else. Unajua like saizi kuna
Bro, hawa wase wako hivyo hata siku ya shoot. Yani hawa wase hakuna ati ile ati facade ya TV ama sijui.
yeah.
Hawa watu wako hivyo hivyo hata siku ya shoot.
Yeah.
Kwa siku ya shoot kwa tumeenda hiyo mtaa tuna shoot video, lakini sasa mimi na makina wase wangu hatuongei mingi sababu tuelewe ni nini inaongelelewa huko buda.
Yeah. Zi, na, kwa ile ngoma miko nafikiri unaelewa kila kitu.
Bro, sikia hiyo ngoma inaitwa Kukana Shiwarena. Sasa hao jamaa walitumia ngoma inaitwa Kana Shiwarena. Hii Kana Shiwarena inamaanisha nini manze? Lakini sasa sitaki kuuliza manze, sitaki ushamba yani, unajua.
Naelewa.
Nimeandika verse tutalie tukikana tena wana hate ndo kamati ya Kenya, nikaenda nayo. Piga research ile siku tulikutana nao, kuna time hiyo jamaa akakuja studio nikamuuliza, na hiyo arena, hiyo arena inamaanisha nini buda?
Yeah.
Ananiambia hiyo arena inamaanisha nare, yani ni nare, yani watu wase yani kitu mbaya yani.
Oh. Kitu fani na hii story vile umeisema Warena majuzi nakumbuka ni kwa the same, I think tulikuwa na Zack hiyo time.
Yeah. Yeah.
Kwa na Zack mpaka Wife alikuwa hapo. Sana uliza hii Warena ni nini? Sasa akaniambia fire. But vile alisema hivyo siku notice Until saizi vile umeisema nare ndio sasa nime notice red, ah.
Nare.
Alafu kwa episode
Nakwambia majamaa, unaweza fikiria unajua Sheng manze, huko tuko tumenyamaza, hata tuongei.
si ndio zi
Yaani tumenyamaza tunaangalia shughuli. Hapa tutasema nini manze?
si ndio jo, kwa episode 19 nakumbuka nikiambia Zack ati nilisikia Shomwi nikajua ni mwisho.
Yeah.
Warena bado sikushikanisha ni nare.
Ni nani?